Na pia wakandarasi kila siku kampuni zinakufa takriban mikoa yote kwa sababu ya kutokulipwa kwa wakati. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe, tunafanya kazi katika mazingira magumu, kazi ngumu, na watendaji wetu pia maisha yao yanakuwa hatarishi wakitegemea kupata kipato kwa ajili ya familia zao. Hivyo kama serikali haijawalipa wakandarasi kwa wakati, moja kwa moja inatengenezwa chemistry ya kuchukiana kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe kati ya wakandarasi na mabosi zao, kwa sababu serikali haijakulipa wewe, huna cha kumlipa yule ambaye anakufanyia kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ieleweke kwamba afya ni msingi wa kila kitu cha msingi cha maisha ya binadamu. Isingekuwa afya, hakika zisingekuwepo hospitalini, kwa sababu kama afya ni bora, hakuna maradhi. Sina idea sana, lakini naamini kila magonjwa ambayo hayana tiba ni afya mbovu, ni mazingira machafu ndiyo yanayopelekea wananchi wa Tanzania wanakufa mamilioni kwa mamilioni. Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ulifikishe pia katika ngazi zinazohusika, na sisi pia tupo kwenye juhudi kubwa sana kuhakikisha tunapiga hatua, lakini serikali inatukwamisha. Unapokuwa unaidai serikali milioni 200, 300 mpaka 400, inakuwa kwa kweli kwetu tunaumia kiasi fulani.
Swala la mazingira, mtakubaliana nami kwamba ni swala mtambuka sana. Dunia hivi sasa inazungumza kuhusu mazingira. Kila taasisi iwe ya kimataifa, lakini taasisi ziwe za ndani ya nchi zinazungumza kuhusu mazingira, kwa sababu mazingira ndiyo uhai. Tukiharibu mazingira, manake tunaharibu maisha yetu, lakini tukitunza mazingira tunatunza maisha yetu. Na ndio maana serikali tangu tu rais wetu alipoingia madarakani, kama mtakumbuka, mwaka 2015, mara ya kwanza kabisa alikwenda pale kwenye soko la samaki Feri, alikwenda kushiriki kufanya usafi. Ile ni kiashiria na ujumbe kwa Watanzania kwamba hapendi kuona majiji yetu, hapendi kuona miji yetu, hapendi kuona vijiji vyetu vikiwa katika hali ya uchafu. Kwa hiyo alikuwa anatoa ujumbe kwa Watanzania kwamba kila mmoja kwa nafasi alionayo anapaswa kushiriki katika kuifanya Tanzania kuwa safi. Na alikuwa anatoa ujumbe kwa taasisi, idara na mamlaka mbalimbali za serikali kwamba serikali yake hii itafanya kila jitihada, itafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Na kwa katika utekelezaji wa hilo, tumekuwa tukiona serikali imekuwa ikishirikisha wadau mbalimbali ikiwemo kama hivi makampuni binafsi, asasi za kiraia, taasisi zilizokuwa za serikali kuweza kushirikiana nazo kwa pamoja kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba hili jukumu la utunzaji wa mazingira linafikiwa malengo yake. Na ndio maana serikali imeruhusu hizi kampuni binafsi kuweza kuwekeza katika swala zima la uzoaji wa taka ngumu ili kuweza kuondoa uchafu ambao unaweza kusababisha madhara makubwa sana kwa afya zetu na madhara pia kwa rasilimali zingine kama vile bahari na maeneo mengine. Kwa hiyo kwanza niweze kuwatoa hofu wakandarasi wetu kwamba serikali hii ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatoa kipaumbele sana katika swala zima la usimamizi wa mazingira. Ofisi ya makamu wa rais ambao ndiyo yenye dhamana ya kusimamia swala zima la mazingira, wenyewe tumekuwa tukiona katika hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa katika kukabiliana na swala zima la mazingira. Na ndio maana hata hatua zilizochukuliwa za kuweza kudhibiti mifuko ya plastiki ilikuwa inalenga pia kuweza kukabiliana na hizi changamoto za uchafuzi wa kimazingira. Kwa kwanza ni watoe hofu katika hilo kwamba serikali haitoi kipaumbele katika swala zima La wakandarasi kwenye kufanya shughuli zao ipasavyo ili waweze kukabiliana na changamoto za kimazingira. Serikali inatoa kipaumbele kikubwa sana katika hilo jambo, kwa hiyo naomba niwatoe hofu katika hilo. Lakini ukiachilia mbali pia kwenye upande wa ngazi za taifa, kwenye upande wetu wa manispaa ya Ilala, mara kadhaa nimekuwa nikiona kwa macho yangu na nimekuwa nikishiriki katika matukio mbalimbali ambayo eza yanaandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya au yanaandaliwa na mkurugenzi kwa kushirikiana na wakandarasi wao wenyewe katika kushiriki katika shughuli mbalimbali za kukabiliana na changamoto za kimazingira, ikiwemo katika shughuli za usafi, kutoa vifaa vya kufanyia shughuli za usafi kwa taasisi mbalimbali za serikali au taasisi binafsi. Kwa hiyo hata kwa upande wa wilaya yetu ya Ilala inatambua sana kazi ambazo kampuni zinazofanya kazi za usafi kwenye manispaa yetu inazifanya katika kuunga mkono jitihada hizi za serikali. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya nawapongeza sana kwa hizo jitihada zote ambazo mmekuwa mkizifanya. Lakini niungane nanyi kwamba ziko changamoto ambazo zinakabili kwenye hii sekta ya uzoaji wa taka. Na changamoto hizi ni kutokana na ukubwa wa tatizo lenyewe, kwa sababu taka ambazo zinazalishwa kwa mkoa wa Dar es Salaam pekee ni tani nyingi sana ambazo zinazalishwa, lakini uwezo wetu wa kuweza kuziondoa taka zote na kuweza kuzipeleka katika eneo husika bado haujafikia kwa 100%. Kwa hiyo changamoto zipo na hatuwezi kukabiliana na changamoto zote kwa 100% ndani ya muda mfupi. Tunakabiliana na hizo changamoto hatua kwa hatua, na serikali imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinapatiwa ufumbuzi.